Kina Rashid Abdalla very serious.
Bwana, Rashid Abdalla very serious. Lakini mwanangu anaitwa Ruge Beka Ruga.
Naitwa Beka Ruga.
Ah, kijana ako vizuri.
Kule Rashid Abdalla Super Cup timu zake zote zatolewa.
Ehe.
Sasa
Hello.
Beka Ruga,
Niambie ndugu yangu.
inakuwaje bosi wangu?
Poa poa sana.
Uko maeneo gani ndugu yangu?
Mimi niko Likoni.
Bwana, mimi naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47 HapaNdipo.
Ah, sawa sawa. Ndugu zangu wa Radio 47.
Beka, unafanya kazi nzuri sana bosi wangu,
Shukrani sana, shukrani.
Mwanzo kuna moja nimeiona leo asubuhi,
Eh.
ati umeenda makaburini na nazi na listi ya timu.
Ilikuwa ya mpira ile.
Sasa
na hiyo timu pia ilifungwa.
ikafungwa. Sasa uganga wako ufanyi kazi.
Ati wasema babu, kaburi la zamani niko hapa, nifanyeje? Beka waola uwe
Wajua niliambiwa rudi nyuma. Niliambiwa rudi nyuma lakini kwa bahati mbaya ilisahau hela ikabidi rudi. Sasa kumbe ndio liharibu.
Oh, hiyo vuvuzela uliyoisahau haufai kurudi.
Niliambiwa rudi nyuma, kumbe nilisahau vuvuzela.
Ehe.
Sasa kurudia vuvuzela kumbe ndio niliharibu.
Na hivyo hivyo ndivyo utakavyoharibu dum na ifungwe na Denmark wewe.
Hata siku moja.
Beka,
Yes, ndugu yangu.
kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
Kitu kimoja tu maishani ambacho huwezi kukisahau ni kitu gani?
Da. Kitu ambacho siwezi kukisahau. We, na vingi lakini kwa vile mmesema kimoja sawa, acha tuende na kimoja.
Ehe.
So siku moja mimi nilikuwa nimeenda zangu Mishomoroni.
Ehe.
Kufika kule Mishomoroni bwana, wakati wa kurudi nikapokonywa simu
Ehe.
na mateja bwana.
Naam.
Kupokonywa simu ikawa sina simu.
Mhm.
Ikawa sina simu bwana.
Naam.
Nitafanyaje na mimi ni content creator.
Mhm.
So by that time nilikuwa na date msichana mmoja alikuwa yuko vizuri. So mimi nikatafuta simu nikamwambia babe bwana, mimi nimeibiwa simu.
Mhm.
Simu yangu imeibiwa, nilikuwa natumia Tecno Camon 19.
Naam.
Akaniambia umeibiwa simu eh? Ulikuwa umeenda kufanya nini Mshomoroni? Nikamwambia mambo ya kazi tu. Akanambia okay, haina shida. Kwa hiyo katika harakati zangu bwana, nikipiga mahesabu siku ya pili hiyo sina simu jamani, ni papole nyingi hawanisaidii.
Eh.
Nafanya hivi nga naona iPhone 12 Pro Max.
Eh.
Mtoto amenisurprise.
Umeletewa demu wako.
Nimeletewa.
Mwanangu.
We nikakuta mambo haya. Sasa story ije ishia hapo sasa. Kwa nini sisahau hiyo kuletewa iPhone hata nishtui?
Ehe.
Ehe.
Hiyo unaweza sahau. Sasa si unajua mambo yangu. Nikakuta hii iPhone nimenunuliwa macho matatu mimi.
Ehe.
Ehe.
Acha niwaambie wanangu. Nikawaambia wanangu, nikaposti mitandaoni, sasa hivi mimi natumia macho matatu bwana.
Ehe.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne.
Naam.
Siku ya nne bwana, tukakwaruzana kidogo mimi na yule demu.
Ehe.
Tulivyokwaruzana bwana, ilikuwa kama mida saa 10 hivi.
Eh. Naam.
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya usiku, sababu nilikuwa nafanya security mchana ndio na act, usiku nafanya security. Mimi nikatoka nikaenda zangu kwangu kazini saa 10 hiyo kuta kama tumekwaruzana tajua mwenyewe mimi si simu tayari niko na simu hivi.
Naam. Ehe.
Kaingia zangu kazini saa 12, saa 1 hivi nimekaa pale na masela wangu, tumetafuta msosi tunakula pale, nafanya hivi, mtoto namuona huyu
Eh.
anaambia toa line unipe hiyo simu yangu.
Ehe.
Ehe.
Na nilikuwa na wenzangu pale, wallahi hiyo siku niliaibika kweli, maana nilikuwa na marafiki zangu.
Mazee.
Ikabidi bwana nitoe line, inabidi nitoe line ndugu yangu, nikapeana kwa watu.
Mwanangu kumbembeleza.
Eh?
Hukumbembeleza bro.
Sasa ndugu yangu tumekosana sisi, na mimi nilijua ni kitu tutakiongea, lakini yeye paka amekuja kufata simu yake kazini, tena pana mapenzi. Na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha mimi na yeye.
Amna.
Ni chanzo cha mimi na yeye kuachana. Aliniaibisha, then niliingia aibu kwa sababu ilibidi nikae wiki tena sionekani mtandaoni.
Watu washangaa iPhone imeenda wapi?
Uliza wale rafiki wale jamaa zangu sasa niliokuwa nao pale wakiulizwa nao wanasema jamaa alipokonywa simu, ile simu ambayo ilikuwa jirika nayo alipokonywa.
Ah, wanangu.
We.
Ah, Wadigo mnarogana sana. Wadigo mnarogana.
Pia simu watu warogana.
Eh? Atapataje macho matatu huyu?
Eh.
Wakaenda wakaroga mkosane. Ah, pole sana bro.
Inauma sana mwanangu, hiyo siwezi sahau hiyo, imenikaa hapa.
Na siku hizi unamwona Odemu?
Eh?
Unamwona Odemu siku hizi?
Yupo mtandaoni pia, yeye anapeta na zake na mimi napeta na zangu, lakini tukiachana.
Pigo tena zaidi. Shukrani sana bosi wangu kuongea nasi hapa Radio 47.
Shukrani sana.
Pigo tena.